Ya polisi ni kulinda usalama wa raia.
Sogea huko alafu wewe. Bwana vipi wewe? Mbona unakuwa kama nani hapa?
Afande, Hao wote lazima wafike katika kituo cha polisi.
Naam afande.
Hatuwezi kukaa tunalealea vijana wanasumbua jamii kama hivi.
Sawa sawa. Afu tulia wewe. Kitambaa hicho wewe. Unaita uhuni hapa? Wapi? Tuonyeshe.
Anaishi pale hivi. Ila kwa leo hamwezi kumpata maana amesafiri. Atarudi kesho asubuhi.
Afande.
Naam afande.
Ni jambo jema kwa kuwa tumeshajua huyu jamaa wapi anaishi. Naona kazi kwetu inakwenda kuwa rahisi sana. Kwa hiyo naomba jamaa kapeleke kituoni sasa hivi. Twende. Sio yeye.
Ndio yeye. Samahani boss. Wewe ndio Veto eh?
Ndio mimi.
Sisi ni maafisa wa polisi. Unatuhumiwa kwa kosa la kumiliki genge la wahuni wanaovuta na kusambaza madawa ya kulevya. Kwa hiyo hivyo sasa upo chini ya ulinzi.
Ha, Mkunda, habari yako?
Ah, safi kabisa.
Unaendeleaje? Naona unapendeza sana. Sasa hivi unavaa kanzu, mtaani wanakusifia sana. Unaonekana umebadilika Mkunda. Halafu kizuri zaidi Daktari Zaujat kaniambia kwamba siku hizi unafuatilia matibabu yako vizuri. Nimependa sana Mkunda, endelea na hiyo hiyo tabia yako. Kulinda afya yako ni jambo jema zaidi. Sema watu wengi hawafahamu na wanaogopa kutumia dawa, sijui shida ni nini. Lakini Mkunda anakuhakikishia kwamba utaishi maisha mazuri, utaishi kwa furaha na mwisho wako utakuwa ni mzuri na utaishi kama watu wengine ambao wana virusi vya ukimwi.
Nashukuru sana daktari, na kipindi cha nyuma nilikuwa nateleza tu, maana si unajua ujana una mambo mengi. Waswahili wanasema ujana ni maji ya moto. Kwa hiyo hata ukawa unafanya jambo baya huwezi kujua mwenyewe. Kwa hiyo sasa hivi ndo kama hivyo, nimerudi katika hali yangu ya zamani. Nimeacha vitu vyote vya ovyo. Nimeacha uvutaji wa bangi, sigara, pombe, hata mademu pia. Nimeacha mambo hayo. Sasa hivi nimemrudia Mungu na nimeamua kukaa katika mstari nyoofu, njia ambayo inampendeza Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nashukuru sana daktari, maana umekuwa msaada mkubwa sana kwangu.
Safi sana Mkunda. Sasa mimi nakuhakikishia kwamba wewe endelea kufuata taratibu zote hizo ambazo tumekuelekeza sisi kama madaktari. Utaishi miaka mingi kama nilivyokuambia. Sasa hivi naomba uwe balozi wa vijana wote ambao wanaogopa kuja kuchukua dawa na kucheki afya zao. Mimi nahisi utaishi na utakuwa vizuri na tawasiliana kila muda.
Kuhusu balozi hilo limeisha kabisa daktari. Nitakuwa balozi mzuri kwa vijana wenzangu, maana unajua vijana sasa hivi wanaogopa kabisa kucheki afya zao. Kwa hiyo nakuahidi nitakuwa balozi mzuri kwako na kwa vijana wenzangu. Kwa hiyo hilo limeisha, maana unaona hata sasa hivi nimetoka hapo kwenye semina elekezi kuhusu swala la afya.
Safi sana Mkunda, nimefurahi sana kuona wewe ni kijana ambaye umebadilika. Kwa hivyo nakuomba uwe balozi kwa vijana wenzako wote ambao wanapata maambukizi ya virusi vya ukimwi afu wanaogopa kuja kuchukua dawa. Ni jambo la kawaida sana. Ninakuhakikishia kwamba Daktari Zaujat atanipa taarifa zako kila siku. Kwa hiyo ukikosa nitakutafuta mimi mwenyewe Mkunda. Nashukuru sana.
Nashukuru sana daktari.
Asante. Sasa Mkunda, mimi ngoja niwahi kazini. Na si unajua ndo muda wenyewe wagonjwa wamenisubiri. Tutakutana tena.
Basi sawa daktari.
Nashukuru sana.
Ujana huu, ujana una mambo mengi sana. Ila nashukuru Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah Rabbil Alamin.
Mwanangu Mkunda. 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 Mbona na kanzu tena, mbona sikuelewi?
Usichoelewe wewe hapa nini?
Ila ngoja, mbona siku hizi umebadilika sana? Ni sio kama zamani. Uniletee mzigo, nakupigia simu zangu upokei. Eh? Mimi harusi zidi kunichanganya hapa hapa hapa, nimechanganyikiwa, mapenzi yanachanganya, harusi inachanganya, afu wewe bado tena unakuja kunizingua. Na ndo nakutegemea kwa kila kitu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ndugu yangu, mimi hayo mambo nishaachaga kitambo sana. Sasa hivi nimeamua kumrudia Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sababu nilikuwa naona kabisa napotea. Nilikuwa naenda njia ambayo sio mzuri. Nilikuwa naenda mwelekeo ambao naona kabisa naenda kupotea kabisa ndugu yangu. Kwa hiyo bora niache nimrudie tu Mungu, maana najua nimemkosea sana. Nimefanya dhambi nyingi sana. Nimevuta bangi, nimedhulumu watu, sijui nimeuza madawa ya kulevya. Sasa hivi nimeamua tu nimrudie Mwenyezi Mungu, maana yeye ndo mkombozi, yeye ndo kila kitu kwangu.
Ah, Mkunda, hivi maneno unayoyasikia ninatoka kwako kweli? Afu najua tupo kwenye utani hapo, najua mimi nahitaji mzigo kama nilivyokuambia. Kwa hiyo ukiweza kuniletea utani mwanangu unazidi kunichanganya. Hem, tuende kwenye point, mzigo unaniletea lini?
Ndugu yangu, naona unielewi. Nimeshakwambia mimi hayo mambo nishaachaga sasa hivi. Usinihusishe na hayo mambo. Hayo ni mambo ya dhambi. Mwenyezi Mungu mwenyewe hapendi.
Yaani Mkunda mwanangu sana leo nakujua, yani mimi na wewe tuko hivi hivi nginja nginja. Eh? Mishezo za mjini tunapiga wote hapa, eh? Madili yote tunapiga leo kuja kuniambia si oh si nini msikitini kuswali kuswali. Wewe umeanza lini kuswali wewe?
Huu ni mtihani mkubwa sana. Naona kama unanipotezea muda tu. Hebu kwanza niwahi alasiri pale swala saa 10 sasa hivi, maana naona kama muda unaenda.
Kwa hiyo mimi ninachokiingia mwangu hakina maana, si ndio? Eh? Kunda. Kunda. Msikitini. Kunda ni mji wa mimi.
Halo.
Samahani, naongea na Max?
Yeah, ndo mimi.
Nasikitika kukuambia kwamba mwenye hii simu amefariki kwa ajali ya gari, na tumekupigia wewe kwa sababu tumeona kwamba wewe ndo mtu wa mwisho kuwasiliana naye. Hivyo basi mnatakiwa kufanya utaratibu wa kuja kuchukua mwili katika hospitali ya Muhimbili.
Sawa, sina mengi mema, ila machache yakumbuke mazuri yangu, usinisahau. Sina mengi ya kusema, najua umenichoka, huoni thamani yangu, shapanda dau. Najua uliyempata ndo nempenda na mnapendana, najisumbua, ila ntafanyaje? Unajua jinsi nilivyokupenda, ulinidanganya donda na ugua, ila nachetonjikaze. Yani ni kung'ang'ana, naweza sema wanawake wamejazana, najua, ila kumpata mwingine tayempenda ndo tatizo. Unajua mi kwako nilishazama, nilikupenda na tulipendana, najua miamua kuniacha kwa makusudi, lengo lako nije kugua, ndo umenipa maumivu, umeamua kunitesa maumivu, usiku silali na